Sawa Juma, okay sawa.
Tunawaahidi hayo.
Hii combination imekuja ghafla. Sasa hatukutegemea kabisa hata siku moja. Kwanza hii imekujaje kujaje? Tunajua mara nyingi huwa tunawaona sehemu za starehe, sehemu tofauti tofauti kwenye event, lakini pia leo mmekuja kuthibitisha kwamba nyinyi mna combination. Combination ya namna gani ambayo mmeifanya?
No, tunatia nguvu katika kazi. Tupo katika kusaidiana.
Kazi za watu. Kabisa.
Ya, na tumeona mimi na Masha kwa sababu kama tunaendana, kelele zetu zinaendana kama wengine wanavyofanya, basi watu tukaona comment nyingi sana kwamba kwa nini msifanye jambo wewe na Masha, kwa nini msifanye jambo wewe na Masha. Kwa tukajaribu kazi ya kwanza, Mwenyezi Mungu comment zilikuja nzuri, basi tukasema iwe mwendelezo.
Inshallah.
Kwa hiyo sasa hivi kituhitaji ndio tuhitaji mimi na Masha.
Okay. Kwa hiyo popote alipo Masha sasa hivi na Juma utamuona pembeni.
Juma yupo pembeni.
Hata kwenye zile nguo za ndani Masha pia.
Yes. Yaani utaniona.
Utamuona.
Yaani panapotakiwa kuvaa kijola nimo.
Asa usi balozi wa Viki. Au wajui.
Lazima nivae.
Huyu ni balozi wa Viki. Na yeye itakuwa kachukua nani pale nani ya kulalia aende nayo mjini.
Mimi nipo kwa Viki pale.
Sawa, Juma, Mbea maarufu mjini. Najua bana tukiona kwenye Instagram pale kwa Juma ni exclusive. Tuliona yale ya Zailisa na Haji Manara wakati wanafunga ndoa kule.
Haji Manara.
Nani kwanza alikupenyezea ile?
Mimi ni mmoja wa wanafamilia pia. Mimi nipo kote kote. Sichagui kambi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila kinachoendelea kwa sisi wa Mbeya hakukosekani wale wa Mbeya wa mtaani ambao namba zetu wanazo. Yaani lazima watakupenyezea tu Mbeya hata kama haupo kwenye familia. Umbea unakuja kwa wewe, wewe Roja, wewe una mtu wako ambaye unamwamini, yule ndo anakuja kutupa sisi umbea. Labda nikwambie hivyo.
Lakini inaonekana Dulla anakuwa kama anakwazika na kuwa na timu fulani. Ukionekana kwa Haji Manara, Dulla Makabila anachukia. Amemind pia hata Luliva, amemind Garabi.
Dula kwa Ziki, Dula kwa Ziki kwangu anajua mimi kitu gani nafanya. Uzuri wa ninachokifanya na watu ambao wananizunguka wanajua Juma sasa hivi anacheza pati gani. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo panapohusika kumcheka huyu nitamcheka, panapohusika kumchamba huyu nitasuuza vizuri tu. Lakini ili mradi tu nisivuke mipaka ya nchi. Sio mipaka yao ya nchi.
Bugatti anasemaje akiona unamchamba pale kwenye Instagram?
El Bugatti ni mtu ambaye ni mtu ambaye mapema sana anapaniki kwa mapema sana, lakini anaelewa kitu gani nafanya. Familia yangu anajua mimi kitu gani nipo kazini, kwa hiyo waga mind.
Mwambie
Umeona mapenzi yanaendelea kwenye mtandao kule, wanaoshana miguuni nini?
Nimeona na kitu ambacho kinanikwaza niseme kwa kaka hangu Haji Manara ni kwa sheria zetu, dini yetu za Kiislamu, mwanamke binti akishaolewa kama vile anatakiwa akae 7 ama 14 kama mume wake naye ataamua kwenda kazini kutafuta riziki, basi atamkalia na mume wake 14.
Za Kiislamu.
Na akiwa ndani anatakiwa afanye ibada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kitambaa cheusi kichwani kisimtoke.
Na kitambaa cheusi bila kusahau. Anywhere.
Yani awe ndani tu, anapikiwa, anaenda kuoga, anavaa kanda mbili, vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa sasa hivi naona mtandao umechukua hatamu yake. Tunamuona jana kaolewa, leo yupo mtandaoni, mara kwa Dick Sound, mara sijui wanapiga picha, mara sijui wanafanya vile kidini.
Hapo nimtetee kwa discount, sio yuko nyumbani kwao anacheza tu na ndinga ndani. Si ndinga gari mpya.
Si ndio alikuwa ametoka pale kwa Diki?
Ndio ametoka kwa discount kumbe alienda nje. Zai tuvalie kitambaa hatutaki.
Bi harusi kashamaliza mji mzima kuzurura.
Tuvalie kitambaa kichwani Zai hatujapenda.
Kwa hiyo ile kikweli pale inakuwa sasa kama ndoa ya fashion, sio ndoa kwa maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Na kaka Haji amesoma dini vizuri, anaijua vizuri. Yeye ndio atakuwa awe mwongozo mzuri wa binti yule, kama kuna vitu ambavyo kwa fahamu.
Na muda mwingine mtu ukiwa Muislamu umeolewa na unajua unafanya vitu kwa makusudi, ndio unakuta tena ndoa haifiki kwa mwakani inaishia. Sio tena ndoa, sio tena ndoa huu mwaka huu.
Kufika itafika. Wewe dada yake Dula tulia. Kufika itafika.
Hapana, mimi nimesema nani
Wale wanazikana na
sio dada yake Dula.
Juma, nisikilize.
dada yake Dula huyu, ndio maana hachangii chochote.
Hapana, mimi nimechangia kiti. Mpaka unanichapisha. Ngoja ni jamani.
Lakini mbona wanasema ndoa za Zailisa zinakuwa ghafla ghafla?
Ndoa itakaa, hatujakataa ndoa itakaa, lakini pia anakuwa apate dini za nani za kisheria.
Nadhani ya ndoa itakaa, ndio hivyo sheria ya dini inatakiwa. Unajua tusipuuze vitu vipo kwenye vitabu,
Dini za kisheria.
We.
na hususan kaka Haji amesoma dini, anaijua vizuri.
Tude mwanafiki yangu nitakupa kumaini.
Kwa hiyo akiona vitu kama hivi asiendekeze sana Instagram. Zipo ndio tunapenda content zake, tunasoma, tunacheka, lakini
Sasa bwana bi harusi kaolewa hataki kufanya kazi kwa sababu yuko kwenye saba.
sasa mume wake sasa anamfanyia kazi
Kwa nini anamnyoshesha miguu?
hii mahaba.
Ndoa itakuwa saba iishe aanze kufanya kazi.
Kwani walisema wewe
Unajifuna tu muda wote. Mimi si nimeolewa Juma, nina ndoa mbili talaka sina. Wewe uogope. Ndio.
na kweli ameolewa talaka hana mpaka leo hii, lakini kaachika. Wewe uogopi?
Hizo ndoa za namna gani Masha?
Ndio ujue.
Kiboko huyu.
Kwa hiyo yani azingatie miiko tu ya dini basi. Na yeye kijana wa Kiislamu, kaka Haji anajua miiko ya dini. Kwa hiyo mengine ya ujana haya ya Instagram yapo, wamalize kwanza fungate then waje mitaani.
Okay.
Tutawasubiri.
Juma alienda kufanya nini kituoni kule?
Mimi nilikuwa na rekodi tu mambo yangu ICU.
I see.
Nilikuwa kazini kama nyinyi mlivyokuwa. Nyinyi mlienda kufanya nini kule?
Tulienda kazini.
Na mimi nilikuwa kazini. Haya, mkanishuti mimi nimeitwa polisi, polisi gani mnaenda kunitia gundu 2024 mimi. Polisi nikafuata.
Wewe hujaitwa.
Sijaitwa mimi polisi nikafanya nini?
Ila Masha aliitwa.
Masha aliitwa. Masha tulikuona mpaka ndani kule ulikuwepo.
Masha wewe tulikuona.
Hajaitwa.
Jamani mimi sijakuwepo kwanza
Hajaitwa.
Au ndio kumwekea zamani kaka Dula.
polisi.
Masha alisindikiza mimi.
Mimi nimemsindikiza Lokole.
Bwana bwana.
Ah, Masha.
Na hiyo siku
Tumemwona Juma Dula katoka, wewe umekaa chini Masha.
Nimeingia hadi ndani, ni kweli sitaki kukataa, lakini nilikuwepo niko na Juma Lokole pale, tulikuwepo na Damai.
Muda ameingia.
Wewe hujaona kwanza ICU zote mimi sipo, unioni? Hawajataka tu kunipa nani kazi, lakini mara kibao tu wakienda kufanya vipindi vyao vya ICU mimi niko pembeni.
Tumeona pia hata nani Haji Manara kamchamba hadi Maimartha.
Alimchanga Maimartha kupitia kipindi si tulimrekodi bila mwenyewe kujua. Baada ya interview kuisha, kuna maneno alikuwa anazungumza kuhusu Rushyna kwamba tusimposti, tusimwongelee, yani vipande vya Rushyna tukate.
Rushyna.
Kwa hiyo alipaniki, sasa tukamkubalia. Maana interview kuna kukataliana na kukubaliana. Kipindi chetu ni cha umbea. Kwa hiyo producer akasema bwana we, kwa sababu kaongea mwenyewe kiende hewani. Na sisi tukishamaliza kushuti jukumu tunamwachia producer. Sisi havituhusu tena. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuta mitandaoni kama hivyo, kakaja tusamee tu. Tunamuomba radhi, ni kosa la producer sio sisi.
Okay.
Hata mimi kakaja alinipigia simu, sema mimi kwa sababu ni muungwana sikuamua kumrekodi. Maimartha akaamua kumrekodi.
Kwa kwenye maisha ya ndoa, nini ambacho unaenda kumwambia Rushyna kwa sababu ameshaachika ndoa?
Sasa
Zai ameshaolewa, ameshaachwa.
Kaachika tena. Waja mchati ya gundo Rushyna.
Nini unaenda kumwambia?
Ha?
Nini unaenda kumwambia Zai?
atulie ndo yake ya Mungu.
Atulie kwenye ndoa yake kwa sababu mpaka sasa hivi anayeshika kijiti karibia Zai anafikia kijiti cha Dida.
Ampigie simu kama Imelda.
Cha kuwa na ndoa nyingi. Zai akicheza mtu bado ndoa moja tu amfikie Dida. Kwa hiyo anaweza akamfikia Dida muda wote, kuwa na ndoa nyingi.
Na akampita.
Akaweza akampita muda wote. Kwa hiyo namwombea Zai adumu kwenye ndoa yake, iwe ndoa ya mwisho, isiwe ndoa tena ya kukaa miezi miwili na kuachika.
Kabisa, ajitahidi.
Kama kaamua kuoa, isiwe ndoa ya Instagram. Maana kuna ndoa za Instagram na ndoa uhalisia tumependana.
Ajitahidi.
No, isiwe ndoa ya Insta. Tunataka ndoa hii idumu, tuone watoto wakue mpaka mvi za pua ziwatoke.
Okay.
Kabisa.
Kuna baadhi ya comment nilikuwa nazisoma kwenye account, watu wakawa wanasema Zai amefuata pesa na ndio maana hata alipoingia tu endorsement zikawa nyingi anapokea. Kwa kule mpunga upo ndio maana akaingia.
Ni akili ni nywele, kila mtu ana zake. Umeelewa vizuri? Kama Zai amefuata pesa basi wanatumiana, kwa sababu hata yeye naye si msanii. Kwa hiyo ina maana hata kakaaji pia anatumia brand ya Zai. Huko jua kali na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo basi watu wanapelekana mjini, lakini mwisho wa siku tena tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na Zai pia akitumia hela Manara sio mbaya kwa sababu mwili wake sio kutoka.
Sio mbaya, ni mpenzi wake. Kama hivyo anataka kwenda kupelekwa Ufaransa, si ile anatoka kwa nani? Kwa Haji Manara. Kwa hiyo ni mahaba hayo ndugu yangu. Usikasirike. Tafuta mwenzio mwenye hela. Tafuta. Jamani, kumekucha. Wazima jamani. Poa. Chakula.
Waandishi habari mambo. Are you okay?
Wamekula.
Mmekula kwanza? Umewapa chakula?
Wapo chakula? Wametoka Sudani hapa. Jamani poleni.
Pole sana. Nakwambia.
Ehe.
Nadhani tunasikia Masha.
Tunaingia au
Wewe rudi huku.
Sikia, no. Kate kwanza. Kate kate.
sijajua kama tunakata usiku.
Haya, madam njoo hapa. Jamani, karibuni sana na poleni sana kwa kuwachelewesha. Foleni ilikuwa ni kubwa sana.
Shida ndio
Shida ni foleni. Karibuni katika duka letu jipya kabisa.
mapochi, nguo, vidude vya mkononi, kila kitu kinapatikana hapo.
Hapa tutaenda kujionea ndani jamani, mapochi, nywele, tunatengeneza kucha, si ndio madam?
Tutaenda kuona kila kitu huko ndani.
Jamani, hapa duka letu lipo
Kila kitu. Ukija humu unaondoka huko full.
uko full. Wenye magaga tunatoa magaga na kadha wa kadha. Jamani, duka letu lipo Kunduchi. Madam, Kunduchi sehemu gani?
Karibu na supermarket ya huko.
Bahari Beach, karibu na Jambo Supermarket.
Na Jambo Supermarket hapa.
Yes, barabarani kabisa. Ukifika Jambo Supermarket umefika dukani kwetu. Karibu sana Madam Ruksa sasa kukata utepe.
Naweza kukata utepe.
Bismillah, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika biashara hii.
Amina.
Wateja waje kwa wingi.
Subiri tusome, nisome dua la nani?
Soma dua, soma dua.
Kwa nguvu jamani.
Wewe haya.
Wakata.
1, 2, 3, twende.
2, 3.
Yes.
Yes.
Namna hii jamani, tunaenda haya. Karibuni waandishi wa habari.
Tunaingia ndani, tunaingia ndani. Tunaingia ndani.
Hii ndio ofisi yetu.
Kweli mic basi tena.
Ah, wewe.
Hiki hapa 33,000.
Mimi
Vizuri sana hiki. Unawekea chaji, makeup, kama leo unalala nje kwa bwana unabeba hadi nguo za ndani. Basi.
Sugu si bingo.
Haya, hii hapa imeandikwa Prado Milan. Hivyo hivyo mmeona matching hapa nzuri kabisa inaonekana pambe.
Maisha kasi maisha vacation Zanzibar jamani, jamani.
Hilo la Zuchu, hiki cha Dangote. Mtu na mkwe wake. Namna hiyo.
Mama Dangote hapa, Zuhura yuko hapa kichwani. Bau. Haya, Lokole ananibandika.
Hilo bei gani hilo?
Nibandika kwa nani
Hilo wigi bei gani?
Hii wigi shilingi ngapi, madam?
Milioni 5.
Ah, hapa hatuuzi vitu vya uongo. Bei iko pale.
Kuna bei iko pale. Mambo kama Ulaya, bei ziko pale, hapana shida.
Affordable kabisa, si ndio?
Iko wapi bei? Imetoka eh? 12,000.
Ng'ombe imedondoka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila ina.